Bwana mmoja akiitwa Malik ibn Asma'il Husna ibn Asma'il Muna. Malik ibn Asma'il Muna. Malik huyu baada ya kusikia watu wanatafuta mchokozi wa kwenda kusema maneno ya hovyo mpaka Muawiya akasiriki, akajitolea kama alivyofanya Abul Jahmi na akashindwa. Akasema ij'alu li ju'la ana ughdibuhu, hii kazi nitaifanya mimi, mimi niandalieni mzigo wangu tu kiasi kadhaa, mtasikia habari yangu. Wasamia bi anna Muawiyata idha dhukirat ummuhu ghadib, akasikia weakness ya Muawiya akitajiwa mama yake hukasirika, hughadhibika haraka. Asema hicho ndo silaha nitakao kwenda nayo. Akaingia mbele ya Muawiya akamwambia, ya Muawiya, ma ashbaha ainaik biainai ummik. Muawiya, ni shabaha iliyoje kati ya macho yako na macho ya mama yako. Eti macho yako yamefanana sana na macho ya mama yako. Wewe unalichukuliaje mtu anapokuambia ah, yani wewe na mamako mmefanana mno? Kweli ni mzazi wako yule, lakini utaona fahari ukiambia bwana umefanana sana na babako wewe. Kwa nini sema ndo babangu, lakini umefanana na mamako na ndiye aliyekuzaa. Lakini vita hapo wanasema Waswahili patachimbika, kwa sababu kakufananisha na mwanamke ambaye maashbaha ainaik bi ainai ummi, macho yako yamefanana sana na mama yako. Sasa sikiliza jawabu la Halim. Mshairi mmoja aliwahi kusema, man li birajulin halimin idha aghdabtuhu au jahiltu kana alhilmu radda jawabihi wa yasma'u likalami bisam'ihi wa biqalbihi wa la'allahu adra bihi. Anauliza, ni nani katika nyinyi naweza nikapata miongoni mwenu mtu ambaye ni insani, nikimuudhi, nikimghadhibisha, nikifanya ya ujinga mbele yake, kana alhilmu radda jawabihi, hilmu, upole na saatu sadri ndiyo inayonijibu, ndiyo jibu linatoka pale. Nitampata wapi mtu aina hii? Mtu ambaye hata nikizungumza yasma'u ila kalami bisam'ihi wa biqalbihi, huyasikiliza mazungumzo yangu kwa masikio na moyo. Wala'allahu adra bihi, na wakati mwingine hivyo anavyonisikiliza utafikiri kama hajawapo kusikia hili jambo, kumbe ninachokizungumza yeye anakijua vizuri hata kuliko mimi. Wapo watu aina hiyo, unamhadithia jambo, ala, Allahu akbar, kumbe la ilaha illa, kumbe yeye analijua vizuri kuliko wewe. Na hivi ndivyo watu wenye elimu na hekima walivyo. Sasa malimbukeni huwa hawajui hivi vitu, lakini wanaojua haya mambo wanakuacha unazungumza, anakuuliza, lakini huwa adra bihi mink. Pengine hizo habari kazisikia hata hujazaliwa wewe, anazijua hata mamako hajaolewa, lakini anakusikiliza utafikiria ndio mwanzo anazipata. Hawa watu ni hatari. Nitampata wapi? Man li bi insanin idha jahiltu wa aghdabtuhu kana alhilmu radda jawabihi wa ra'aytahu yusghi likalami bisam'ihi wa biqalbihi wa la'allahu adra bihi. Macho yako yamefanana kweli kweli na macho ya mama yako ewe Muawiya. Muawiya akasema, tanika alainan, hayo macho hayo, talama ajabata Aba Sufyan, hayo macho mawili hayo Ndiyo yaliyompendeza sana Abu Sufyan, yani baba yangu. Angalia jibu, umefanana na mamako macho, anasema hayo macho ndio yalomfanana, yalompendeza Abu Sufyan, yamefanana na mama na ndio yalompendeza Abu Sufyan, akamuoa, ndo nikazaliwa mimi. Kisha akamalizia kwa maneno haya, asema nenda zako bwana, kachukue mzigo waliokuahidi kwamba watakupa baada ya kuja hapa. Wala tattakhidhna matjaran, usitufanye sisi hapa ndo kitega uchumi chako. Nenda kachukue kile ulichoahidiwa, usitufanyie biashara sisi kuja kututukana sisi alafu napata pesa. Wakenda wakampa mzigo, pesa zile akachukua, akawa na furaha, akanogewa, akasema nani mwingine mnahisi kama kazi yake hakasiriki, nitumeni tena, nipeni kingine. Akamwambia Amr ibn Zubair, yupo mtu mwingine anaitwa Amr ibn Zubair, naye akaenda akamwambia ma ashbaha, akasema ma ashbahaka bi ummi, umefanana kweli na mama yako. Huyu mtu wa pili alikwenda kwake, alikuwa sio mtu kama Muawiya. Sasa mkamateni, ananifananisha na mama. Kapewa mkongoto wa kweli mpaka kafa. Muawiya aliposikia habari za kufa kwake asema ana alladhi aqtaltu Malika, kwa kweli mimi ndo nilomuua huyu Malik. Ile mara ya kwanza angekuja nikamtia adabu kwa makosa yake yale, asinge tajara kwenda kumfanyia mwingine, lakini mimi ule kifua changu kipana ndicho kilichomsababishia hilaki hii. Sema basi kama ni hivyo, mimi ndo nitakayetoa dia yake. Akampelekea mama yake Asmaul Muna, mama yake huyu bwana Malik ibn Asmaul Muna, akamwambia dia ya mwanao hiyo. Limadha? Liannani ana alladhi aqtaltuhu, mimi ndo nilosababisha kufa kwake, ile kumwachia. Sasa mara nyingine wanasema hata hii tabia hii ina madhara. Madhara yenyewe ni kama haya, hawa wanaonyamaziwa hawa kwa yale ambayo wanayafanya, wakajiona majeuri na majabari na mahodari, wakaendelea. Kuna vizingiti na visiki vingine wanakwenda kukutana navyo hivi, wakafikiria ni kama kule walipopururiwa wakaachiwa. Ndio madhara yake. Sasa nasema huyu nilimwachia mimi, nisingemwachia wakati ule angejifunza kitu. Basi kwa ajili ya hakumuua huyu bwana, nimemuua mimi, sababu ni mimi, dia yake hii hapa natoa.